Tena mtoto huko tumboni.
Tena aliandikiwa operation, lakini mtumishi aliiona mapema, kaendelea kuomba kwa ajili ya kuivunja hiyo operation kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai mwenye nguvu. Maombi yamepata kibali. Jana saa 11 alfajiri amenipigia simu, naomba wasiliana na mtumishi, mwambie kwamba ndo naenda sasa hivi Pugu hospitali.
Yeah.
Na mimi sijafanya ajizi. Muda ule ule nikashika simu nikampigia mtumishi simu. Nikamwambia mtumishi, amka, fanya maombi, mtoto wako anakwenda kujifungua muda huu. Akasema atakwenda kujifungua salama bila shida yoyote.
Bila shida. Yeah.
Ni kweli muda ule saa 11 amefika kule pasipo hata uchungu ule mkali. Saa 4 amepakata mtoto wake wa kiume, saa 10 ameruhusiwa yuko nyumbani.
Sasa nakushangaa dada, huyo aliyeshika mtoto akuachie. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nafikaga mahali, ukifika kwenye level fulani ya rohoni unaanza kuona ni tatizo gani. Sasa kama imefika muda mtu anatakiwa ajifungue, kwa nini? Na kitu gani kinazuia? Hapana. Ngoja.